Hatimaye leo tumekwenda kumaliza mwendo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya timu ya taifa ya Tanzania kufungwa goli 1-0 dhidi ya timu kutoka kule nchini Morocco, ama timu ya taifa ya Morocco. Na hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unaona watu wakiwa wanaondoka kwa unyonge kabisa. Leo vibe liko chini, vibe ni dogo kweli kweli kwa sababu wamepoteza mchezo huu, na unavyoona wanaondoka taratibu kabisa kuelekea majumbani. Hata mtangazaji naishiwa power kwa wakati huu. Namuona hapa Mnandi na mwenyewe hana vibe kabisa, amepoa vya kutosha, na wengine ndio hao wakiwa wanaelekea majumbani. Ngoja nimsikilize ndugu yangu hapa Mnandi. Kaka kwema?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama. Kikubwa tushukuru mchezo umeisha salama, tumepoteza kwa goli 1-0, lakini ndo mchezo na ndo matokeo, kwa sababu leo game plan ya mwalimu wetu ilikuwa ya kuwaogopa Waarabu, kwa sababu unajua Waarabu hawa ni daraja kubwa kuliko sisi, lakini mwisho wa siku tumekusahau kama sisi tuko nyumbani, wao ndo wamekuja away, lakini mwisho wa picha wametumia nafasi walioipata wakaenda kambani, na sisi tumeshindwa kupata goli lolote. Angalau tungeenda hata kwenye matuta kama ndugu zetu walikuwa na tuzi yake na kununua tiketi, wao mapema tu wameondolewa na underground ambaye alikuwa kwenye kundi letu. Kwa hiyo wao hawamo na sisi hatumo. Kwa bahati mbaya finali inapigwa Kenya afu wao hawamo.
Ukitizama jinsi ambavyo mchezo ulikuwa unakwenda leo na siku nyingine ambazo tulikuwa tukifanikiwa kupata matokeo mazuri, wapi tulifeli leo Mnandi, ukitizama kama shabiki?
Yaani leo tumefeli kwenye game plan tu, kwa sababu wachezaji hawakuingia kama walivyojituma kwenye mechi nne zile za kwenye makundi. Wameingia kwa kuogopa Waarabu kwa sababu ni daraja kubwa kuliko sisi. Na hilo ndio kosa ambalo limetugharimu. Lakini kama tungewapush kipindi kile kile cha kwanza tulikuwa tunascore kuanzia goli 2 mpaka 3. Lakini tumeshindwa kuwapush, tukaingia kwenye mfumo wao ku defense, kwa sababu Waarabu siku zote wanapokuwa away huwa wanacheza mpira wa ku defense. Huo ndio mpira wao. Tumeingia kwenye mfumo, mwisho wa siku wakapata chance moja wakaenda wakaitumia. Na hiyo hiyo imewapa matokeo wao kuqualify kwenda nusu finali.
Kiwango cha baadhi ya wachezaji ambao unaweza kusema kama kuna namna wametuangusha.
Hapana, mimi niseme ni game plan tu ya mwalimu ndio imesababisha mchezo wa leo kwenda kupoteza. Lakini yote kwa yote tuipongeze timu yetu, tuwapongeze majemedali yetu, wamepambana mpaka wamefika hatua robo finali, sio jambo dogo. Hatujawahi kufika hatua robo finali. La tumefika hatua robo finali bila kupoteza mchezo. Tukimaliza mechi zetu tatu kwa ushindi na moja tukipewa kwa sare. Kwa hiyo leo tumekuja kupoteza game ya kwanza hatua ya robo finali kwenda nusu finali. Si kikubwa tuwapongeze Morocco, wametinga nusu finali kwa sababu ni wakubwa kuliko sisi. Tutajipanga katika mashindano mengine yanayokuja.
Umemwonaje goalkeeper Suleiman Yakuba tangu kuanza mpaka leo kutamatika? Ameruhusu goli 2 tu.
Goalkeeper ni goalkeeper mzuri na atakuwa endelee kujituma, asilewe sifa kwa sababu amefanya vizuri kwenye CHAN, akasema kwamba mimi hapa ndo nimefika, nimemaliza kiwango changu. Aendelee kujituma ili afanye vizuri zaidi. Inawezekana kwa umri wake na kwa rika lake alilokuwa nalo, mimi nahisi anawezekana akatoka nje ya taifa letu kwa sababu umri wake unamruhusu, lakini pia ana umbo la kwenda vizuri juu. Naamini mapema sana anaweza kaenda kutumikia nje ya taifa letu.
Wale ambao wametoka wakiwa wamekata tamaa, una neno gani la kuambia kuelekea mashindano mengine yanayokuja, kwa sababu bado timu yetu inahitaji mashabiki kama hamasa ambao wameipata leo hii?
Wasikate tamaa. Kwanza niwapongeze mashabiki, tumekuja kwa wingi leo uwanjani. Mimi sikuamini kama uwanja ungefika idadi ya mashabiki ambao wameingia. Niwapongeze, wamekuja kwa wingi, lakini tusikate tamaa. Tumepambana timu yetu mpaka inafika hatua robo finali. Haikubahatisha. Imekwenda vizuri mpaka inafika hapa na qualify goal 2 tu kwenye nyavu zake. Maana ni timu ambayo imefanya vizuri. Mechi 5 wamefungwa mechi moja. Ni timu ambayo imejituma vizuri. Kwa hiyo kikubwa niwapongeze mashabiki kwa kujitoa na wasikate tamaa. Tuna mashindano mengine, tuna host AFCON 2027, lakini bado kuna mechi za kufuzu kombe la dunia itakayopigwa Benjamin Mkapa, tuje kuisupport timu yetu kwa mwenendo huu huu, tusikate tamaa.
Nani, shukrani sana.
Asante sana, niwatakie majukumu mema.